Bwana, tunaenda kumtukuza kwa wimbo wa kusema kwamba hakuna mwingine kama yeye. Bwana asifiwe. Tuko na Mungu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Ukimchezea chezea kidogo. Haleluya. Yewe Yesu. Haya, haya, the King of Glory is here. Haya, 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 God is here.
Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Oh, haya, haya, oh,
The King of Glory is here.
Oh, haya,
Is
oh, haya,
The
the King of Glory.
King of Glory is here.
Oh, haya,
Is
oh, haya, oh,
The King of Glory is here.
Oh, haya,
Is here.
Tumainio Bwana ni kama mlima Zayuni. Bwana asifiwe. Wote wanaomtegemea Bwana, wote wanaomtumainia huyu Yesu hawatatikiswa kamwe. Bwana asifiwe. Hawatatikiswa na chochote. Hata mawimbi inapokuja haitakutikisa, haitakuangusha, kwa maana Yesu yupo. Bwana asifiwe. Haleluya. Sante Bwana, sante Bwana. Tunakutumainia wewe Yesu, twakutegemea wewe Bwana, tegemeo letu ni wewe. Tunakupenda. Wamtumainio Bwana hawatatikiswa kamwe, ijapo upepo na dhoruba, kwani wamejengwa juu yake. Wamtumainio Bwana hawatatikiswa kamwe, ijapo upepo na dhoruba, kwani wamejengwa juu yake. Amen.
Wamtumainio Bwana hawatatikiswa kamwe, ijapo upepo na dhoruba, kwani wamejengwa juu yake.
Wamtumainio,
Wamtumainio Bwana hawatatikiswa kamwe, ijapo upepo na dhoruba, kwani wamejengwa juu yake.
tumainio Bwana, wamtumainio,
Wamtumainio Bwana hawatatikiswa kamwe, ijapo upepo na dhoruba, kwani wamejengwa juu yake.
wamtumainio, wamtumainio,
Wamtumainio Bwana hawatatikiswa kamwe, ijapo upepo na dhoruba, kwani wamejengwa juu yake.
tumainio Bwana, mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba,
Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, oh, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, oh, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, oh, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, oh.
yeah. Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu,
Oh, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, oh.
mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu,
Bwana asipojenga, wajengao wachoka bure. Yeye asipolinda, walindao wachoka bure. Bwana asipojenga, wajengao wachoka bure. Yeye asipolinda, walindao wachoka bure. Kwa nini basi kutokumtegemea wala kumtumaini yeye? Maana pekee ana neno la mwisho maishani mwa mwanadamu. Kwa nini basi kutokumtegemea wala kumtumaini yeye? Maana pekee ana neno la mwisho maishani mwa mwanadamu. Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, oh, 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 mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, oh, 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 mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, oh, mwamba ni Yesu, Mwamba ni Yesu.
Shangilia Yesu. Pigia makofi mazuri huyo Yesu Bwana wa mabwana popote ulipo. Yes Lord. Tunaenda pamoja namna hii. Oh. Namna hii sote. Kwa sasa ya dunia kwangu ni kama yameangikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Nimehesabiwa haki kwa damu yake mtetezi. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Kwa sasa ya dunia kwangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Nimehesabiwa haki kwa damu yake mtetezi. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako.
Solo. Pea Yesu shangwe na vigelegele. Chezea Mungu wako. Pole pole tu. Pole pole pole, namna hii, namna hii. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza, sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Mwambie mara tena asikie. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Hajasikia bado. Sikiliza Maumivu hayanitishi,
Nitayasahau kwa Yesu.
Haijadhihirika nitakavyokuwa.
Tutafanana kidhihirika.
Ewe mbingu yakilia ya mane,
Kweli dunia misi wako.
Ewe mbingu yakilia ya mane,
Kweli dunia misi wako.
Sasa maumivu hayanitishi,
Nitayasahau kwa Yesu.
Haijadhihirika nitakavyokuwa.
Tutafanana kidhihirika.
Ewe mbingu yakilia ya mane,
Kweli dunia misi wako.
Ewe mbingu yakilia ya mane,
Kweli dunia misi wako.
Nimehesabiwa haki kwa damu yake mtetezi. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sikiliza, sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Yeah. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza, sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Shangilia Yesu.
Hallelujah. Tunaendelea kumsifu Yesu. Hallelujah. Amekuwa mwema, tunaenda kumwambia Bwana tumerudi tena. Kama vile that one leper came to Jesus and he thanked him, ndivyo tunavyosema siku ya leo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Thank you, Jesus. Worship you, Jesus. Hallelujah. Cheza tu kidogo kwa Yesu. Tunasema ni asante Bwana. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, Yesu,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru.
wengine sijui,
Mengine sijui, ila hili Bwana, nimejua umenitendea.
mimi Bwana, Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, Mwokozi Yesu, wengine sijui,
Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila mimi Bwana, nimejua umenitendea.
Bwana, Bwana, Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, Yesu, wengine sijui,
Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila mimi Bwana, nimejua umenitendea.
Bwana, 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 Yesu, Mwokozi Yesu, wengine sijui,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila mimi Bwana, nimejua umenitendea.
Bwana, Bwana, Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, Mwokozi Yesu, wengine sijui, ila mimi Bwana,
Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila mimi Bwana, nimejua umenitendea.
Bwana, Bwana, Yesu, Mwokozi Yesu, wengine sijui,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila mimi Bwana, nimejua
Bwana,
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja uliloli. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila lili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana nimeuona wema wa ajabu.
Wenye ukoma tulikuwapo, na neno lako halikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanitakasa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Utukufu na heshima zote umenitenda wewe Baba, wewe Yesu. Bwana, utukufu kwako Yesu na heshima zote umenitenda wewe Baba, wewe Yesu. Jehova Shalom, utukufu kwako Bwana na heshima zote umenitenda wewe Baba, wewe Yesu. Bwana, utukufu kwako Yesu na heshima zote umenitenda wewe Baba, wewe Yesu.
Mololo, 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 mololo.
Utukufu Bwana na heshima zote umenitenda wewe, Yesu. Bwana, utukufu kwako Yesu na heshima zote umenitenda wewe Baba, wewe Yesu.
Umenitenda wema, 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 wema. Yes, pigia makofi mazuri. Shangilia Yesu popote ulipo.
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Namna hii. Isaiah solo. Baba inua moyo wangu ili mimi Say Baba inua moyo wangu
Nizungumze. ili mimi nizungumze
Ya Yesu inua, inua moyo
wangu ili mimi nizungumze.
Say Baba inua moyo wangu
ili mimi nizungumze.
Say Baba inua ili mimi
Moyo wangu ili mimi nizungumze.
Oh Yesu inua moyo wangu, moyo wangu
ili mimi nizungumze.
Say Yahweh inua moyo wangu ili mimi
Wangu ili mimi nizungumze nawe.
Solo, solo, Isaiah solo. Yesu anatosha katika maisha yetu. Mara nyingi shida zasumbua moyoni, mwanadamu huogopa na kunungunika juu ya nini Mungu ameniacha, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Mara nyingi shida yasumbua moyoni, mwanadamu huogopa na kunungunika juu ya nini Mungu ameniacha, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Inua moyo wangu ili mimi
nizungumze nawe.
Baba inua moyo wangu
Moyo wangu ili mimi nizungumze
Oh Yesu inua, Yesu inua ili mimi
Moyo wangu ili mimi nizungumze
Oh Baba inua, Baba inua, ya.
Ili mimi nizungumze nawe.
Shangilia Yesu. Amani ya Bwana iwe juu yenu nyote. Isaiah solo, chezea Mungu wako. Jipe moyo mwanadamu, jipe moyo mwanadamu. Bwana Yesu anakuona, anajua unapolala na unapoamka, akiwa upande wako na anatakuwa juu yako. Usiwe na wasiwasi, nina imani yako. Usiwe na wasiwasi, nina imani yako. Jipe moyo mwanadamu, Bwana Yesu anakuona, anajua unapolala na unapoamka, akiwa upande wako na anatakuwa juu yako. Usiwe na wasiwasi, Kienyeji, hakuna jibu lolote katika shida zangu na matatizo yangu. Neno la Mungu lasema, barikiwa mtu yule anayemtumaini Mungu Baba Mwenyezi, anayemtumaini Mungu Baba Mwenyezi. Inua
Moyo wangu ili mimi nizungumze
ye Baba, inua Baba, inua moyo wangu we.
moyo wangu ili mimi nizungumze
Oh Yesu inua, Yesu inua ili mimi
moyo wangu ili mimi nizungumze
Hey Baba inua, Baba inua moyo wangu we.
moyo wangu ili mimi nizungumze
Oh Yesu inua, oh moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Shangilia Yesu. Yes Lord.
Hallelujah. Unaweza tumpigia Bwana Yesu makofi pole pole.
Amen, amen. Naona sasa mnataka tuende tukiendanga. Naona hivyo sasa. Nimeona nikiona agia hapa ninajua sasa ni kukwata kawaya, kuendelea tukiendelea tukiendanga. Na sasa ningependa at least nisome feedback kidogo, alafu ndio tukuje tukimalizianga, ndio tuingie kwa climax ya Kijito cha Sifa. Mungu awabariki sana Praise and Worship team kutoka pale Donholm CFF kwa kukubali kuwa in the spirit. Yaani mnamsifu Bwana mpaka akiwa mbinguni anafurahia. Ni wimbo mzuri sana wa kuambia Bwana, inua moyo wangu ili mimi niweze kuzungumza na wewe. Maana moyo ukiwa chini, mtazamaji, mtu asikudanganye. Moyo wako ukiwa chini, hata kuzungumza na Mungu haitakuwa rahisi. Kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine kumwambia Bwana, inua moyo wangu ili mimi niweze kuzungumza na wewe. Na yeye Mungu wetu anasema ya kwamba ukimuomba anajibu. Amen. Na ninajua kwa sababu ameinua moyo wako. Sasa tukienda kuingia kwa climax ya Kijito cha Sifa, hapo tunaimbanga Kikuyu, Kiswahili, Kikuyu, Kijaluo, Kikalenjin, Ki Uganda, lipolo polo banga li. Amen. Lipolo polo banga mulokole velie. Lopolo. Yeah. Tunajua zote. Sijui mbinguni tutakuwa tunaongea gani, Fernandes? Itakuwa haleluya, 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 haleluya. Amen. Kuna huyu Favor, Pastor Favor Moses anasema, wow, glory be to God, more worship team greetings from Favor's band. We are, oh yeah, wanakuja, watakuja, Pastor Favor, nimeona message yako, tunawatarajia kwenye Kijito cha Sifa. Mungu wetu awabariki sana. Kuna Dennis Nyandoro anasema Imara daima represented, tuko pamoja mpaka mwisho. Amen. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Kwa hivyo Dennis, usiondoke mahali pale. Sheila pia naona message yako, nasema mkono wa Bwana ni mkuu. Na pia kuna Prince Jack Asioyo. Mungu akubariki sana Jack, anasema powerful. Ako tuned in. Kuna hey, naona Grace ametoka kidogo akaenda akaandika akarudi. Grace GM. Amen. God bless you. Amen. Ni secretary, si ndio? Your secretary yako active sana. Ameandika anasema ya kwamba tune in and may God do you great. Amen. Your secretary yako sawa. Amen. Nina Biswa anasema ya kwamba anawapenda sana Praise and Worship team kutoka pale Donholm CFF. Okay, Nina anasema pia I love you Lord for your mercy. Na kuna ingine wacha nisome hiyo, wanasema wanauliza hiyo bandi imetoka wapi? Wanauliza hiyo ni bandi ya Kijito cha Sifa ya All Time TV. Sasa sijui nani atajibu hiyo swali.
Hebu acha nisome hapa, msiseme na wawekelea. Wamebarikiwa sana na instrument, wanasema wanabarikiwa sana na hizo sauti. Wanauliza hiyo bandi imetoka wapi? Ni waimbaji kutoka pale Donholm CFF Praise and Worship Team chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Daniel and Mam Reverend Lea Gitahi. Hawa ni waimbaji kutoka pale Donholm CFF, na tafadhali usikose siku ya kesha, coming Friday, kesha usikose, utawapata mahali pale kama umebarikiwa. Wanasema wamebarikiwa sana. Okay, waimbaji pia wamewabariki, lakini sana sana wanatilia pale, wanasema wacheza vyombo, hiyo bandi, wanauza bandi ni ya wapi? So wamebarikiwa sana. Tarehe 10 na on 13th, 12th, 13th next Friday usikose pale Donholm CFF. Kuna kesha kubwa sana inaitangwa ya Holy Spirit. Wewe ambaye hujajazwa na Roho Mtakatifu, karibu mahali pale, na ninakushika ugeni on behalf of Apostle Daniel Gitahi and Reverend Lea Gitahi mahali pale Donholm CFF. Wengi wanauliza CFF iko wapi? Tuko nyuma ya Greenspan Estate, ama ukifika tu pale B Center, ukifika pale B Center uliza mtu, I think it's 100 meters, uliza mtu Vision Star iko wapi, alafu muulize Donholm CFF. Hata ukiuliza mtu wa matatu, ulize mtu wa Uber, ulize mtu wa pikipiki, wote watakuleta, watakuonyesha CFF. Hata ulize mtoto mdogo atakuleta CFF Donholm. Utaona pale ukiwa kwa junction, utaona mbao kubwa sana ya Donholm CFF. Karibu sana. Karibu sana na Mungu wetu akubariki. Pia tumekuwa na ibada mzuri sana leo on Friday pale tu Donholm CFF. Ni Family Anointing Service, Family Anointing and Deliverance Service. Ilikuwa inaongozwa na Apostle Daniel Gitahi na imekuwa ni ibada mzuri sana. Watu wamekombolewa, watu wametoa maushuhuda. Wewe ambaye uko mahali pale, karibu tena sana. Na pia siku ya Jumapili, ibada ya kwanza inaanza saa 3 asubuhi hadi saa 5:15, na ibada ya pili inaanza saa 5:15 hadi around saa 9 hapo hivyo. Kwa hivyo ninakushika ugeni mahali pale, na Mungu wetu akubariki na akutende mema unapoungana na Donholm CFF mahali pale ili ukaweze kubarikiwa. Kwa hivyo siku weka kwa kalenda yako tarehe 13 itakuwa next Friday. Usikose pale Donholm CFF. Tukaweze kubarikiwa pamoja kwenye mkesha. Wengine wanauliza inaanza saa ngapi? Itaanza ukifika mapema. Watu wanatoka Mombasa. By the way, mwingine alikuwa ametoka Tanzania, Garissa, Marsabit. Imagine mtu wa Marsabit anakuja kutoka Marsabit, anakuja Holy Spirit. Wengine wanatoka Tanzania. Tafadhali karibu mahali pale uweze kubarikiwa pia na wewe. Mainge Karanja anasema show iko moto. God's presence is reigning. Amen, amen. God bless you, Mr. Maingi. Is it our manager? Yeah, that's our manager, Mr. Maingi. God bless you. Naona uko busy sana lakini bado umepata time ya kutuandikia. God bless you, our manager. Kuna Anthony Gathogo anasema hallelujah. Jesirei anasema pia yuko pamoja na sisi. And blessings. Bwana, nimerudi tena kusema asante. Umenitenda mema. Ninakushukuru. Very powerful ministers. God bless you. Amen. Wanasema siku nyinyi sio entertain. Yani wanabarikiwa. Wanasema yani venye Reverend Apostle Daniel Gitahi yuko ndio praise and worship team yake pia iko. To God be all the glory. Amen. Na kuna wale wanauliza nikitaka kujiunga na hiyo praise and worship team ninaweza nikafanya nini? Wengine wanasema band. Amen. Kuna Lilian Nduta anasema anabarikiwa. Kate Jacks, Amazing Voices Worship Team CFF Donholm ni Catherine Kamene. Amen. Kuna Kikikish anasema yuko mitamboni. Patrick Irungu, salimia timu kubwa sana. Amen. Jesirei naona God bless you. Odunga Lucas pia naona message yako, Mungu akubariki sana kuungana pamoja na sisi. Kate Jack, salimia Mwangi and our teacher Fernandes ni Catherine Kamene. Umesalimiwa Mwangi na Fernandes. Kuna messages ziko nyingi sana. Kuna Jenny George anasema instrumentalist, anaweka zile vidole za moto moto, alafu anasema tick, anasema mko sawa sana. To God be the glory.
Unajua hata mimi nikiwa pale nje nashindwa, hiyo ni ile, hiyo ni wale praise team wa hey, kwani mmekunywa anointing sana leo pale Donholm yani eh? Kuna huyo anasema okay. Endelea kutuandikia zile nitaweza kusoma, nitasoma na Mungu wetu atawabariki na atawatenda mema. Kuna okay, Alice Kuma Kayole that oh my God, hatuwezi cheza saizi nyimbo. Ni Julia Lucy, DJ atakuchezea on Monday, ndiye ataweza kuchezea huo wimbo. Na pia kuna huyu anasema wow, God bless you ministers, show iko moto moto. Salimia Teacher Fernandes, GM Wambo, Ben Agnes, Ann Ng'ang'a, Esther Njoki, Triza Teresia, Deno Mwangi and Papa. God bless you. Anasema anawapenda nyote tena sana. Show iko moto. Okay, show iko moto. Presence of the Most High imetamalaki kabisa. Amen. Tuseme amen. To God be the glory. Acha nisome ya mwisho. Inasema ya kwamba and stone, hey, msanii. Okay, ni Stone Eid, msanii kutoka Limuru, niko blessed tu sana. You know, ameandika na Kisheng, ma Gen Z. I think huyu ni Gen Z. Gen Z, so tusomei. Ushikanishi. Okay, anasema ni Stone msanii kutoka Limuru, niko blessed tu sana. Manze. And anasema okay, anarudia, yani anasema manze nimebarikiwa tu ile sana. Ile videadly. Wangu, niko blessed sana na wapenda sana. Yani ile la sana sana, yani you know, ni kama na rap, na wapenda sana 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 sana, na tena Stone sana, msanii wa Limuru. Mungu akubariki sana kwa kutuandikia. Hapa hatuchagui, kwa sababu kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Na ndio unaona nikienda kwa majenzi naongea kama Gen Z, lakini Gen Z ambao wameokoka. Nikienda kwa mashosh magush, wote tunaongea hivyo kwa sababu kuna wale ambao hawaelewi. Kitu moja ninapenda sana pale Donholm CFF and our Reverend Apostle Daniel Gitahi. Jambo moja huwa linanifurahisha, na unasikia watu huko nje Fernandes wanasema wanafurahishwa sana na Apostle Daniel Gitahi kwa sababu huwa anawaelewa. Kwa sababu wengine wanakuja, unaona mtu amekuja venye tu amevaa, kusema ukweli, kama ni mahali pengine atafukuzwa. Lakini akikuja pale Donholm CFF, yani nilikuwa na hata sometimes Apostle, yani huwa moyo wake ana moyo mkuu, moyo mkuu, moyo yani wa kuaccommodate kila mtu. Unaona hata kama mtu amekuja anakaa aji, anasema aheshimiwe jinsi ambavyo amekuja. Maana na after few days ama few weeks ama few months, unaona yule mtu ameanza kuvaa, alikuwa anavaa kifua wazi, alikuwa anavaa mpaka, yani anakuja kwa sababu ya mavazi mahali pale na presence ya Mungu. Yule mtu unaanza kuona amebadilika, amebadilika, unaona mpaka anashinda wengine. Si ndio? Kwa hivyo uko mahali pale CFF ni mahali pazuri pakua. Na kama hauna mahali unaweza enda kuabudu, tafadhali karibu pale Donholm CFF, na Mungu wetu atakubariki sana. Tukutane tena siku ya Sunday, masaa ni saa 1, 7 am hadi 9 am. Nitakuletea show inaitwa Tamalaki Show. Na pia on Friday tukutane masaa ni saa 12:30 kwenye Kijito cha Sifa. Sunday, Friday, karibu sana tuweze tukabarikiwa pamoja. CFF Donholm, Mungu wetu awabariki sana kwa kukubali mwaliko wetu wa Kijito cha Sifa na pia kwa kujiachilia na kujiandaa kabisa kabisa. Ninajua kwamba mmechukua siku mkafanya mazoezi. Mungu wetu awabariki sana. DMK, Mungu wetu akubariki. Leo sijaona Madhe ameandika, sijui amesahau wapi. My cameraman Mr. Dixon, God bless you. Mr. John Maina, God bless you. Na pia my director, studio director Mr. Tom Kweyu, God bless you sana. Mtazamaji wetu ambaye umekuwa ukiabudu pamoja na sisi, Mungu wetu akubariki sana. Mahali unaenda kesha, kama una mahali unaweza enda kesha, karibu pale Donholm CFF, na Mungu wetu atakubariki na atakutenda mema. Sasa ninataka kwa dakika tu kidogo, nyimbo mbili tatu hivi tuingie kwa climax tumalizie. Najuanga kama hatujaingia. Karibu. Karibuni sana. Mbarikiwe. Shalom, shalom, shalom. Tuonane tena on Friday. God bless you.
Hallelujah. Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, Yahweh,
Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh,
Yahweh,
Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh,
Yahweh.
Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh,
Uliumba lakini haukuumbwa. Jina lako jemedari, ninakupenda. Jina lako mkombozi, ninakuinua. Umevuta jina langu kwenye mauti, umevuta jina langu kwenye laana. Ndio maana nakuinua Mungu wangu, kwa sababu siko tena chini ya dhambi. Ninakuinua Baba yangu,
Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh,
Yahweh.
Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh,
Majina yote mazuri ni yako Baba. Unaitwa Jehova Shama, ninakupenda. Unaitwa Jehova Jireh, ninakupenda. Unaitwa Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Ninakuinua Baba yangu,
Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
seme zote
Yahweh,
Yahweh,
Yahweh
Kwake Yesu. Unaweza chezea Yesu. Hai, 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 hai. Cheza, cheza, cheza kwa Yesu. Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Hai, ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ai, ninakuatia Musumbe, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ninakuatia Mwokozi, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ninakuatia Mutange, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Hai, ninakuatia Mwene Vinya, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Hai, ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Ngai mwene.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Yesu, ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ene inande ukiwa kendo, ninakuatia Tata mwene.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ene tayande ukiwa kendo, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Hey, tata, tata.
Tata, tata.
Sema tata, tata.
Tata, tata.
Hey, tata, tata.
Tata, tata.
Hai, Ngai, Ngai.
Ngai, Ngai.
Hey, Ngai, Ngai.
Ngai, Ngai.
Hai, Ngai, Ngai.
Ngai, Ngai.
Yesu, Ngai, Ngai.
Ngai, Ngai.
Yesu, Ngai, Ngai.
Ngai, Ngai.
Hai, Ngai, Ngai.
Ngai, Ngai.
Ay, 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 ay. Cheza, cheza, cheza kwa Yesu. Ongeza maringo kidogo kwa sababu ya Yesu. Hey, ninakuatia Ngai wako, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Hey, ninakuatia Ngai wako, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Yesu, ninakuatia Ngai wako, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Oh, ninakuatia Mutange, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ninakuatie Mwene Vinya, ninakuatia Tata.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie Tata.
Ninakuatie Musumbe, ninakuatia